Ni wasaa mwingine kama ambavyo nimekujuza, tuko kwenye kambi ya KMC na hapa tunazungumza na baadhi ya wachezaji sasa, na umefika wasaa ambao nimekutana na SADALA Lipangile, na kubwa zaidi, huyu unaweza kusema ndio hirizi ya KMC. Muda mrefu sana SADALA huko KMC. Kwanza uko vizuri mzee wangu?
Alhamdulillah niko vizuri.
Uko fresh kabisa eh?
Ndio, niko vizuri, niko fresh.
Na tumeona wiki iliyopita bwana umeibariki kwa mabao manne. Mechi ilikuwa nyepesi kiasi hicho ama ilikuwaje ukafunga mabao yote manne hayo?
Kikubwa mimi nadhani ni userious tu kwenye kila mchezo na matumizi mazuri ya nafasi, kwa sababu nafasi nilizozipata hazikuwa zile nne, zilikuwa zaidi ya nne, lakini namshukuru Mungu alinijalia nilizofunga ndo na uhakika nilizitumia kwa ufasaha. So ni matumizi mazuri ya nafasi pia.
Muonekano umebadilika sasa hivi SADALA. Rasta fulani hivi umeamua kuziweka. Hivi muonekano kwa mchezaji kubadilisha tafsiri yake huwa inakuwa ni nini? Au wewe kwa nini umeamua kubadilisha muonekano wako?
Kwa upande wangu mimi nadhani ni mapenzi tu. Mimi nilikuwa napenda sana rasta. Wakati nasajiliwa KMC nilikuwa na rasta kama hizi. Ikafikia stage nikaona nilizichoka nikakata, lakini nafikiri huu ni msimu wangu wa tano hapa nimeamua tena kuzirudisha. So sio kama ni kitu kipya, nilishakuwa nacho before. Hata nilivyokuwa Mbao nilikuwa nazo rasta.
Misimu mitano unazungumzia kama mtoto hapo amekuwa na anatembea. Lakini kwa nini wewe ni KMC kwa misimu hiyo yote mitano na sio timu nyingine yoyote SADALA?
Unachokizungumza ni sahihi kwa sababu mimi naamini kila mtu huwaga anapenda kutafuta challenge mpya. Lakini challenge mpya ambayo hiyo na tuseme na benefit mbele yake.
Maslahi.
Yaani sio upate tu challenge mpya uondoke kwenda sehemu nyingine hakuna maslahi mazuri. Sijui umenielewa. Sijapata ofa ambayo inazidi KMC, ndio maana mpaka leo niko KMC. Lakini pia ni timu ambayo imenilea yani in short, kwa sababu mpaka sasa hivi na misimu mitano. Yaani msimu mmoja tu ndo nimecheza nje ya KMC ambao nimechezea Mbao. Iliyobakia yote nimechezea KMC. Kwa hiyo kama ulivyosema sasa hivi nimekuwa sijui natembea, lakini kutembea nimetembelea hapa.
Na kukua pia umekuwa hapa.
Nimekuwa hapa. Ikitokea nimepata sehemu nyingine bora zaidi, lazima utafanya movement nyingine, utaenda tu hiyo sehemu, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anatafuta maendeleo kwenye maisha yake. So kama mimi nikipata sehemu ambayo ina maendeleo zaidi ya hapa, naamini hata wazazi wangu waliokuwepo hapa watani bless, nitaenda hiyo sehemu nyingine.
Umepita chini ya makocha wengi sana. Sasa hivi ni Thierry Timana. Amebadili nini ndani ya KMC kwa mtazamo wako?
Ni mwalimu mzuri. Unajua kila mwalimu huwaga ana mifumo yake, ana tactics zake. So kwa upande wangu mimi kama mchezaji ni ngumu sana kuona alichobadilisha. Lakini mifumo ndio huwaga inabadilika. Mifumo ndio huwa inabadilika. So kama mi huwaga nazingatia tu maelekezo yake basi, lakini siwezi kusema kama kabadilisha hiki hiki na hiki na hiki, hiyo inakuwa ngumu kidogo.
SADALA, watu wanatamani sana kusikia kutoka kwako. Ni kocha gani ambaye aliwahi kupita ukasema da, huyu kocha siwezi kumsahau, ngumu sana kufanya naye kazi? Yaani ni kocha gani ambaye amewahi kupita KMC afu ukasema huyu kocha ni ngumu sana kufanya naye kazi? Au imeshawahi kukukuta hiyo situation?
Situation ambayo ilinikuta ikawa kwangu kwenye kazi ngumu, nilipataga majeraha. Nilikuja kucheza mechi mbili tu za mwisho kwenye ligi, niliumiaga goti. So kwa kipindi hicho ndo sikuweza kupata nafasi ya kucheza. Lakini walimu wote waliopita hapa, ukianza na kocha Etienne, kocha Harerimana, kocha Habibu, kocha nani, kocha Hitimana mwenyewe, walimu wote walikuwa wananitumia na walikuwa wananitumia position zote mbili. Yaani sikuwa nacheza tu sehemu moja. Kuna muda nilikuwa nacheza mbele, kuna muda nacheza nyuma. Kwa hiyo walimu wote walikuwa wananitumia, so haikuwa ngumu sana kwangu.
Hivi SADALA, kihalisia wewe ni mshambuliaji ama beki? Kihalisia.
Mshambuliaji.
Attribute za kucheza kama beki umezipataje?
Nakumbuka nilienda trial Mbao. Siku ya kwanza kabisa nimefika Mbao, wale watu wa nje, maana ilikuwa ni trial, wale watu wa nje wale ambao wanapokea wachezaji wakaniangalia wakaniambia, mdogo wangu, kwa timu hii jinsi ilivyo sasa hivi selection iliyobakia hapa ni ya beki tu. Ukicheza beki unapata hela. Mimi nikaanza kubishana nao, nikamwambia nyie vipi, mimi sio beki. Na wala kipindi hicho sijawahi kucheza kabisa beki.
Na kipindi hicho ndo unatoka Azam.
Ndio natoka Azam, sijawahi kucheza beki hata siku moja. Basi zikapangwa pale timu za trial, trial ikaanza, nikacheza zangu mbele. Nilicheza vizuri tunakumbuka.
Nimecheza vizuri, sikufunga baadhi na mechi yenyewe tulikuwa tunacheza dakika 15 15. Kwa hiyo sikubahatika kufunga, ila nilicheza vizuri. Maana hata mchezaji ukicheza vizuri kwenye mechi unajijua. Yaani mbali na mtu tu kuja kukuambia, na ukicheza vibaya unajijua. So kama mimi nilivyocheza vizuri pale, ile mechi imeisha, mwalimu ndo akafika. Na nahisi alifika kati ndo dakika zinaishia.
Mwalimu alikuwa nani?
Etienne.
Etienne. Ndio dakika.
Alipofika akafanya selection. Sasa kuna timu hiyo ambayo anaichaguaga kama ya first team ambayo ana watu mule na waangalia zaidi. Nikaona mbona washambuliaji tumechaguliwa wengi. Hapo round yote ishapita, imekuja second round ambayo nikachagua timu ya kwanza, afu anachagua na timu nyingine ya pili inacheza tena. Akaniambia wewe nataka nikuone hapa nyuma kama unaweza kucheza, maana si alisikia nimetoka academy. So unajua academy mnakuwa mna mafunzo ya vitu vingi, yani sio kama una training tu namba 9 namba 9, unafundishwa sometimes position hii ikoje, position hii ikoje. Kwa hiyo kama mimi kwa sababu nilienda kutafuta, nikajitahidi kwa uelewa wangu kucheza kwenye hiyo position ambayo mwalimu moyoni sikuwa nimefurahishwa na hicho kitu.
Lakini moyoni ulikuwa umekunja.
Nikacheza, nikawa nacheza vizuri, na ile ile siku ya kwanza nikaanza kuvutiwa na kucheza kwenye ile position. Nikawa nacheza, tulikuwa tunacheza mabeki watatu, alikuwa ameniweka katikati. Nimecheza, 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 nimecheza. Siku ya pili tena hivyo, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Kitu kadri unavyozidi kukifanya unajua kuna vitu vingine unaona bora niendelee tu huku huku. Kwa hiyo nikaanza kuzoea. Nimezoea, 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 nimezoea. Sasa ikawa inaleta shida upande wa kushoto. Mwalimu akanihamishia kwenye ule beki watatu upande wa kushoto kwa sababu mguu wa kushoto mimi na matumizi nao mazuri. So nilipoanza kucheza kule ndio ikawa ndio jumla, ndio nikawa nacheza beki watatu wa kushoto huko. Mpaka inakuja kwanza ligi mechi ya kwanza tunaenda kucheza Kagera. Mimi mwenyewe najiuliza naenda kucheza beki leo, naenda kucheza beki striker Felix, unamjua Felix? Na Ame Ali yule, Ame Ali Zungu yule. Striker wale, nikasema naenda kumkaba striker mwenzangu leo.
Miili mikubwa hapo.
Na kweli mechi tulishinda 1-0 nakumbuka. Mechi ya kwanza mwalimu akanifuata akaniambia, mtoto wangu ume improve sasa hivi. Safi sana. Kwa hiyo akawa kila siku ananipa hope hivyo, ananipongeza hivyo. Matokeo yake mpaka nikawa mkomavu, nikacheza. Nimecheza ligi karibia mechi 10 na ngapi? 16.
Na kipindi kile ligi ilikuwa na mechi 20 eh?
Nimecheza mechi 30.
Mechi 30 eh.
Nimecheza mechi kama 20 beki.
Kwa hiyo
Alafu ndio nikaja nikakaa, nikaja niliumiaga ni tena nilipataga majeraha. Nikaja nikacheza tena mechi za mwishoni mwishoni nikawa nacheza tena striker. Sasa wakati nacheza striker mwalimu hakuwepo tena Etienne. Alikuja mwalimu mwingine. Kwa hiyo Etienne naye akaja kuniona kwa wakati nacheza striker kumbe nachezaga hivi. Kwa hiyo alivyokuja KMC na yeye ndo akanileta hapa.
Kwa hiyo ni Etienne kimsingi ni baba kwako.
Ni mzazi kwangu ndio.
Na kusema ukweli yeye ndo amekufungulia njia, sio?
Hiyo ni kweli kabisa. Yeye ndo kanifungulia njia.
SADALA, msimu huu nini kinaikuta KMC kwako wewe? Uzuri wewe ndio mchezaji, nyinyi ndio wachezaji wenyewe mnacheza. Nini hasa kinawakuta? On and off zimekuwa nyingi sana.
On and off zipo kwenye timu nyingi. Ukiangalia kuna timu zilianza zilikuwa zinapoteza. Sisi tulipoteza mechi ya kwanza tunadhani.
Cost.
Kadri tunavyozidi kwenda graph ikawa inapanda, tuka draw tukashinda, tuka draw tukashinda, tuka draw tukashinda. Hichi ni kipindi ambacho kila timu huwaga inapitia. Kinakuwa nadra sana kupitia kwenye zile timu kubwa. Hiyo ndio inakuwa nadra kwa sababu yani wana vitu vingi vya kufanya. Ila kwenye timu hizi ndogo hiyo ni kawaida. So sisi tunaamini kama wachezaji kitapita tu. Na yani tunatumia kila, yani tunafanya kila effort kukifupisha hichi kipindi ili turudi kwenye kipindi cha furaha ambacho kila mshabiki au mwana KMC anatamani kukiona tena kikirejea kwenye club.
Malengo ya SADALA kwa msimu huu ni yapi? Najua tu tuko katikati hapa.
Mimi malengo yangu huwaga ni matumizi tu ya nafasi. Yaani huwaga nafasi yote nitakayopata huwaga nataka iwe endelevu kwangu. Ndio maana hata kuna interview moja nilifanya, mtu aliniona tu nimecheza mechi nimeingia sub kama striker. Akaniuliza unazungumziaje sijui kiatu cha ufungaji bora? Nikamwambia siwezi kutoa comment kwenye hilo kwa sababu mimi sichezi hii position moja. Naweza nikakwambia nataka niwe mfungaji bora, kuna mtu ana magoli 10 sasa hivi. Sijui umenielewa. Sasa mimi na compete vipi na mtu ana magoli 10? Naweza nikacheza mechi mbili striker, ikatokea shida sehemu nyingine nikahamishwa nikaenda kucheza sehemu nyingine. Sijui umenielewa. Kwa hiyo inakuwa ni nadra sana kusema bwana mimi malengo yangu labda nataka nicheza defense, kwenye defense niwe na clean sheet 15 Au nataka nicheze striker nifunge magoli 20. Hiyo inakuwa ngumu. Ila mimi huwaga ninachokifanya, position yoyote ambayo napataga nafasi yani nafasi nataka niitumie vizuri basi iwe endelevu kwangu. Ndio.
Sawa. Ile style yako ya kucheza ndo maisha yako ama huwa inatokea tu mizuka ukishafunga ndo inakuwa vile?
Kucheza bwana, mimi toka niko mtoto, kipindi hiyo Mr Nice, Michael Jackson, vitu vyao vile. Nilikuwa nacheza sana. Nakumbuka hadi nyumbani kuna sehemu moja niliendaga kwenye kipaimara cha mshikaji wangu, nilipewa fursa ya kudensi. Wakanipa mpaka na hela. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Yani ni kitu ambacho kipo ndani yangu.
Na unakimudu, inakuchukua muda gani kui master style mpya?
Sababu ningekuwa mimi nikiangalia tu siku moja haivuki na malizana na kila kitu. Nikiangalia tu clip huyu mtu anacheza hivi, nikiangalia tu siku haivuki, naweza kufanya kile kitu.
Lakini kwenye kucheza cheza kwako ipi ndo style ambayo unapenda sana, shaku shaku ama ni ipi? Maana mimi nazijua chache sana.
Na zipo nyingi, kuna zangu, kuna gwara gwara.
Wewe ipi sana unaoipenda? Yaani bwana ukifunga tu haraka haraka inakujia, lakini ukikumbuka labda kuna style mpya ndio inabidi ubadilishe.
Lego ndo naijulia sana.
Lego, naionaga ndio ile miguu. Okay. Ile ndio unaiweza sana.
Yule ndo hiyo.
Kwa SADALA wewe kuna mambo mengine, naamini kuna mambo mengine haufanyi, lakini muda wako wa free unaotumiaga kwenye nini? Muziki, game ama nini?
Bwana mimi mlevi kwenye mziki na PlayStation basi.
Unaliweza.
Da, naliweza siku njoo. Njoo utajua kama naweza au siwezi.
Na nani sana ambaye anasumbua sumbua humu ndani kambi?
Au kuna kisu, kisu mbaya. Kisu mbaya sana.
Yuko vizuri sana.
Kisu yuko vizuri sana.
Na ni PS4 ama?
Yaani nikicheza naye tunafungana. Kisu Awesu.
Kwa yani hao watatu.
Awesu naye mzuri.
Sawa. Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako na asante sana, na bila shaka tutataraji pia kukuona mara nyingi sana kwenye eneo la kushambulia, kwa sababu nyuma tunaona kidogo kuna watu wamejaa.
Ni kweli.
Training sana sasa hivi ni kwenye eneo la kushambulia. Lakini pia ushindani upo wa kutosha. Mateo yupo, yupo Waziri Shentembo, wako wengi kweli kweli kwenye eneo la kushambulia.
Ndio.
Haikuogopeshi?
Kama umesema hapo ushindani upo. Kwa cha kwanza unatakiwa umheshimu mtu ambaye unashindana naye. La sivyo huwezi kucompete naye. So mimi nawaheshimu wale wote. Naamini na wao pia wananiheshimu. So tunafanya kazi pamoja. Maana kuna mechi tunacheza wote wawili, unakuta kuna mechi mnapelekwa wote watatu. So kama mheshimiana hamwezi hata kusaidiana kwenye eneo la kushambulia. So mimi nawaheshimu wenzangu na mimi na wao wananiheshimu. Kwa hiyo tutafikia tu malengo pamoja.
Neno la mwisho kwa wana KMC na wapenda mpira nchini.
Kikubwa tunaomba tuwasife moyo, wazidi kutusupport kama timu. Naamini tutafikia lengo tukiwa pamoja.
Familia tayari hivi au bado?
Bado.
Bado. Sawa, basi tuombe heri au si?
Ila inakaribia.
Nakaribia. Familia inakaribia. Unaweza kutuambia lini? Au bado bado sana?
Shughuli sinamaliza Januari hapo. Shughuli inamaliza Januari kwa
Bwana exclusive bwana, familia Januari inaingia, familia ya Mrs. SADALA, sio?
ndio.
Lakini yupo.
Yupo.
Yupo na unaishi naye, unaamua tu kufanya official ama?
Yupo. Wewe jua yupo.
Nijue hivyo tu. Sawa. Mpe basi neno moja SADALA.
Ama watoto nakupenda sana.
Bwana, shukrani sana. Huyo ni SADALA Lipangile, tumezungumza naye kwa uzuri kabisa. Mimi nikushukuru pia SADALA. Na kwa mara nyingine pia tukipata nafasi tutazungumza naye, lakini bado niko ndani ya kambi ya KMC na hapa tunapita na kusikia pia maoni ya wachezaji, tutasikia pia, lakini pia tutazungumza na wachezaji wako pendwa kabisa kutoka KMC kusikia kile ambacho wanacho, tutathmini.
Asante sana.
Kocha yeye tumeshamsikia ameeleza, lakini pia mipango kuelekea raundi ya ama mzunguko wa pili tutasikia pia kwa wachezaji kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Tagato James Tagato, endelea kukaa hapo hapo.